Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Moja ya shida tulio wanandoa tulionayo ni hiyo, kufika pahala ukamtoa mwenzako ukamdhania yeye ni malaika. Kwa hiyo unataka awe yuko hapa, hakuna kutoka hapo. Hilo jiwe ukiliacha hapa, kama hakuna atakayeligusa, hata ukaa miaka 5 utalikuta hapa. Mwanadamu hayuko hivyo. Mwanadamu ndani ya kifua chake kuna kitu kinaitwa qalbu. Qalbu ni moyo. Umeitwa qalbu kwa sababu tatakallab min jiha ila jiha, yani moyo hauishi kubadilika kila siku. Kwa hiyo ukiwa na mwanandoa mwenzio, kwanza mdhanie huyu si malaika. Ukimdhania kuwa yeye si malaika, maana yake utampa udhuru. La kwanza hilo. Udhuru ni nini? Kuwa hichi alichonifanyia hapana kukusudia, ni bahati mbaya. Lakini ukasema unaona alivyofanya huyu, yani anadharau huyu, yani anafanya mambo ya ajabu, ananitafuta, ananichokonoa, basi atanijua. Unataka kuishi na mtu ambaye ni malaika? Huyo sio malaika. Kwa cha kwanza ni hicho, wallahi tujue sisi wote sisi ni wanadamu, na sisi katika sheria tuna maneno yetu tunasema alkamalu lillahi, mkamilifu ni Allah peke yake. Mwanandoa ukalijua hilo, utakaa na mwanandoa mwenzio kwa mapenzi makubwa na huruma. Lakini la pili ambalo nimeona nikumbushe, swala la pili, mwanandoa kukaa na kinyongo, kukaa na kitu moyoni, ili jambo halikubaliki. Yaani mkeo amekuudhi, pahala pa kuzungumzia we na yeye ni chumbani. Chumbani mmeingia, lakini kila akikutazama anaona huyu ana jambo, ngoja nisubiri kama atafunguka, alafu haufunguki. Kama haufunguki unajiumiza wewe mwenyewe, na kile kinyongo ulichonacho rohoni kinazaa watoto. Unafika pahala umekaa mwenyewe unasema mwanaume amenichoka, alafu wewe unajibu ndio amenichoka. Hivi mwanaume ambao anifanyia amenichoka? Wewe mwenyewe unajijibu kweli amenichoka. Yuko hapo, muulize baba fulani, mbona moja mbili tatu huko hivi, kuna nini mume wangu? Hebu nieleze tatizo lilitokea ni nini? Nieleze tafadhali, kwa sababu wewe kuwa hivi. Kwa sababu kuna wanawake ambaye anatenga chakula, anajua kabisa mume wangu asipokula sehemu yoyote huu wali huwa anamaliza. Ana kikombe kabisa akijaza akiweka pale atakuta umemaliza. Sasa siku ya kwanza akikuta umeacha, siku ya pili lazima akuulize, mume wangu siku hizi unakula wapi? Mimi sasa wewe hamna, mimi nakujua. Nakujua chakula chako kama hujala wewe unamaliza. Kwa tusikae na vinyongo. Wanandoa lazima tuzungumze. Na hayo wamesema wazee wangu hapa, mzee Muta, lazima uzungumze. Sasa usipozungumza na mumeo utajitibuje sasa? Dawa itatoka wapi? Nani atajua matatizo ya mume wako? Sheria imesema mke na mume wawe na pahala wanakaa, wanawekana wazi. Jambo la tatu nifanye mbio mbio ni dhana. Ni pale msikiti wa Jumaa na baraza la usuluhishi. Mtu anafikia pahala anamdhania mwenzie vibaya. Unatokea ugomvi mpaka ugomvi unafika kwenye meza. Anasema kabisa mimi huyu yuko 1 2 3 4. Unamuuliza una hakika? Mimi na uhakika ninavyomuona tu. Kumuona mtu hapana. Huwezi kumuona tu mtu kamdhania unajua, hakuna kitu kama hicho. Na kama dhana zako zimekupelekea kuthibitisha ni kweli, pata basi maamuzi. Pata maamuzi. Wewe umedhania umeona ni kweli, chukua maamuzi. Na ndugu zangu niwaambie kina mama na kina baba, kama mtu bado unampenda, acha kumpekua pekua. Wallahi billahi, acha kumpekua, acha. Yaani mimi simu ikipigwa, mimi simu yangu huwa nafika naweka hapo. Nafanya mambo yangu. Tena ikipiga anachukua ananiletea. Sasa naficha kitu gani?
Mimi nina wake wawili, sijaona nia kuongeza watatu. Yoyote atakayenipigia hata akisema, wakati mwingine kama loudspeaker, Sheikh Mauba, nikwambia nitafutie mchumba, kumekaa kimya. Umekaa mimi mwenyewe siwezi kuoa, sina uwezo wake watatu, lakini nakufanyia bidii mamangu, Mungu atakupa uwezo. Wanaume wengi hilo hatuwezi. Unajua hatuwezi kwa nini? Tuna mambo mengi makando kando. Kwa hiyo ukifika nyumbani unazima simu zote chini ya mto. Wallahi billahi mimi nasema. Kwa sababu watu kukamatwa na message za ovyo ovyo hilo ni kawaida. Na kila siku tunasuluhisha. Unapekua simu ya nini? Mpaka ambia, wewe kwa nini simu yake ikipiga unashika? Acha kushika simu yake. Kwa sababu akishika mshenzi mwenye simu yuko hapo, nikupigia wewe, mwana haramu wewe. Wewe mwana haramu, mshenzi mkubwa, huyu ni mume wangu mimi. Mimi mwenyewe natoka na kuja, kuna nini hapa? Kuna huyu kwenye simu. Nani? Kumbe ni wewe. Kuna nini? Amenitukana. Huyu kwa nini mtukana? Umeanza, unajua ni nani? Wewe mfanya biashara, jicho linamtoka na kwa kama nyanya. Kumbe wewe ulikuwa na uwezo kuipokea ile simu, ukaiacha tu. Mwenye simu yuko bafuni. Kama umechukua maamuzi, you are very serious, unataka kutoka kwenye ndoa, fuatilia vitu hivyo ili utoke ukiwa una evidence. Lakini wewe umeamua huyu ndiye mume wangu, sio malaika, ana mapungufu yake, nataka niyafuatilie mpaka niyajue. Nyama ya kuku tamu jamani, lakini ukitazama anayokula kuku, huwezi kula nyama ya kuku. Kuku ana chakula vibaya sana, anachimba maeneo mauchafu ni anakula. Wewe tazama nyama tu, ukisema uchimbe huku utajipa shida. Ninachotaka ukizungumza hapa, siwaungi mkono wanamume wasiokuwa waaminifu, ila nakuonea huruma. Na kuonea huruma we mama ambaye umeamua kukaa kwenye ndoa yako. Haya makando kando yaache. Iambie nafsi yako, ingelikuwa nampenda angemuoa, kumbe kanioa mimi, ananipenda mimi. Basi kaa hapo. Alafu usiache kumpa nasaha. Usiache kumpa nasaha, lazima umwambie. Na wallahi mama yangu nikwambieni, sisi wanamume kwa wanawake, mwanamume akibanwa sana sana, hakuna watu madhaifu kama sisi. Atajikaza tu lakini anaumia. Ile wadribuhunna, wachapeni, wahajuruhunna fil madaji, waamini katika malazi, waidhuhunna, wapeni mawaidha. Mwanamke akipika kisha akasema mimi sili, wewe mwanamume kama unampenda, hichi chakula hata ukila akishuki. Ndio siri ya mapenzi. Mke wangu, kwa nini huli? Awe kula tu. Mke wangu basi, awe kula tu. Umesikia nini? Awe kula tu. Hatusema mimi nakula bwana, wewe unaosha. Amna, unaguswa. Sasa ndoa haitaki hivyo. Funguka, sema. Sema tu. Lakini jambo la mwisho nimalizie ni swala la kutazama, je, maslahi ya ndoa yako ni kwa ajili yako wewe au kwa ajili ya kizazi chako? Wanawake wengi wa Kiislamu wako kwenye ndoa ambazo ni ndoano, lakini ndoano hii haifyatuki kwa sababu ya watoto. Kuna mwanamke anakuja kueleza kabisa, Sheikh Mauba, mume wangu amezaa na mwanamke na analeta mtoto nyumbani na anasema nitamlea mimi. Wallahi roho inaniuma kuletea mtoto wa zinaa, lakini shekhe, mimi nitafanyaje? Nahurumia mtoto wangu, nikitoka ataathirika. Basi nimekaa. Wallahi wewe mwanamume muogope Allah, muogope Allah. Allah atakwenda kukuuliza. Na wale waliotupa hawa mabinti wao wake zetu wanatuheshimu, basi fanya heshima kwa baba yako. Mwanamume wa Kiislamu yuko tayari kumwambia mkewe, yule baba yako tapeli tapeli, baba yako Mswahili Mswahili. Wallahi, yani nimekupa binti yangu afu ni Mswahili Mswahili. Wallahi billahi, billahi alayka. Yani mimi nimekupa binti yangu umemuoa, alafu mimi ni Mswahili Mswahili, mjanja mjanja. Hii maana yake nini? Huo ni ukafiri bana. Mimi ni mtu ambaye nimekuheshimu. Nyumba zingine posa zinakuwa kama 4 mpaka 5, watu wakuchagua wewe. Alafu unanitukana mimi ndio kwa mtoto wangu. Kweli binti yangu umemzalisha na hana la kufanya, lakini wewe unaishi na laana ya Mungu, unaishi na mtu ambaye hana ridhaa na wewe.
Hilo hilo ligeuze sasa, ulipeleke mkeo anamtukana mama yako, patakalika hapo ndani au baba yako. Mwisho nimalizie kusema, ndugu zangu, mambo ya kuzungumza ni mengi na muda wetu sio rafiki. Katika ndoa, siri moja kubwa, lile ambalo hupendi kutendewa usimtendee mwenzako.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.